كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسوم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتي الضجر، سنمسح عن كل جرح دماء، ونمضي بما ربنا قد أمر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتي الضجر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ndugu watazamaji mnaotutazama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo Al-Yateem Project Group kwa mara nyingine tumebahatika kutembelea kijiji cha Madunduni. Kijiji cha Madunduni ni miongoni mwa vijiji viliyoko katika eneo bunge la Kaloleni, ila tukiko ndani zaidi, tuseme kutoka Kaloleni mjini mpaka Madunduni weza tukua takriban dakika 40 ama na kuendelea. Walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Yateem Project Group tumeweza kufika katika kijiji hiki nikiwa nimeongozana na ndugu yangu, tukiwa tumekuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Allah muhifadhi insha Allah. Ndugu watazamaji mnaotutazama, kijiji cha Madunduni, angalieni hali namna ilivyo. Angalieni hali namna ilivyo. Kila kijiji tunaokikanyaga baada ya kingine, hali inakuwa ni mzito kuliko ile tuliyoshuhudia kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, ndugu zangu binadamu, hali hii yatuhusu sote. Kila mmoja wetu yamgusa. Ikuguse kama Muislamu, ikuguse kama binadamu, ikuguse kama mtu ulioko Kenya hii ama ndani ya pwani hii ama iliyoko, ikuguse kama binadamu ulioko kipembe chochote cha dunia. Hii ni hali inaowafika binadamu wenzetu. Kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuulizwa, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Miongoni mwa neema tulizoneemeshwa ni hizi. Kila mtu asimame kwa doria anayoiweza. Awezaye kuchangia achangie, awezaye kufikisha afikishe, awezaye kunasihi anasihi, awezaye kuomba dua aombe dua, ili kwa jumla sote tuwe tumeungana kwenye kuisimamia hali kama hii. Walillahi alhamdu, leo tumefika hapa baada ya kupokea amana ya gari mbili za maji hizi mnazoshuhudia, gari moja mkono wangu wa kulia na gari ya pili mkono wangu wa kushoto. Amana hizi tumezipokea kwa ndugu zetu wapenda kheri. Gari ya kwanza hii tumeipokea kwa ndugu yetu Sister Hina kutoka UK.
Sister Hina kutoka UK ndiye aliyeweza kuidhamini gari hii. Watakao kunywa maji kwenye kijiji hiki chote itakuwa ni sababu ni Sister Hina kutoka UK. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu amtilie taufiki katika kusimama na kheri ila qiyami saa. Na gari la pili hili ndugu zangu limetufikisha hapa baada ya kupokea amana hii kutoka kwa ndugu yetu Sihba na Sayyid Abdul Wahid. Sihba na Sayyid Abdul Wahid wameshirikiana wakaweza kuidhamini gari hii ndugu zangu. Tuwatilieni dua kama hatuna cha kuwalipa. Allah awawekee kwenye mizani ya hasanati zao. Allah awafungulie mambo yao. Allah awape ithbati katika dini. Hapa niko na mzee Msalim mwenyeji wa kijiji hichi, atatuambia mawili matatu, atupatie na shukrani pia.
Salim.
Wabillahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Hatukusimama hapa kutoa wadhi wala nini, isipokuwa kutoa shukrani kwa haya matendo ya kheri ambayo mtatutunukia huko mbali muliko, mkatufikiria sisi kama wenzenu mliotuacha Mombasa na Kaloleni. Basi hakuna la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe awajaze kheri, awakamilishie kila mnalolihitaji na awafungulie milango ya kheri fi dunia wala akhira insha Allah.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo kila mkiketi mtukumbuke, huku kuna dhiki. Mimi kwangu ni Mombasa, lakini nimekuja huku kwa ajili ya maslahi ya kuangalia umma jinsi wanavyoishi.
Amin ya Rabbi. Wewe.
Nikaamua niweke makao ndio tuwe ni macho ya ndugu zetu pia walioko nje wajue kwamba kuna usimamizi. Tumeshikana na wenzetu wa timu ya Sheikh Obo, na si mara ya kwanza, wanakuja kila mara. Alhamdulillah, tunashukuru sana tena, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Kwa hivyo msiwe wenye kututupa, kila mkiketi muwe mkitukumbuka, inshallah Mwenyezi Mungu atawafikia kheri inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي.